Nilizoziwasilisha leo, na nianze na hali ya mishahara. Kama mlivyosema wenyewe kwamba mwaka jana tulipandisha kwa asilimia 23, ambayo si kila mtu kafaidika na asilimia 23. Lengo ilikuwa ni kuwainua wenzetu wa kima cha chini wainuke na wengine watapanda kwa jinsi zile asilimia zinavyopanda. Lakini kuna wale ambao hawakuguswa kabisa, nikiwemo mimi mwenyewe mfanyakazi namba 1, ile asilimia 23 haikunigusa kabisa kabisa. Lakini kwa upande wa pili tulipandisha posho za wafanyakazi, na waliofaidika kwenye hili ni wafanyakazi wenye mishahara mikubwa ambao hawakufaidika na asilimia 23. Natambua baadhi ya taasisi hawakuweza kulipa kwa sababu tulipotoa upandishaji wa maposho tayari bajeti zilishapita, bajeti ya serikali ilishapita, na kwa maana hiyo mavuno yatakuja mwaka huu. Mwaka huu kuna mavuno makubwa ya upandishaji wa viwango vya posho vitapatikana. Kwa hiyo hili la mishahara kwa mwaka huu, mbali na upandishaji wa maposho niliyoyasema, tumejiandaa pia kupandisha madaraja, kutaendelea, vyeo vitaendelea kupandishwa, recategorization itaendelea kufanywa, yale madaraja ya mserereko ambao hawakupata mwaka uliopita, mserereko huko mwaka huu. Lakini niseme pia kuna nyongeza za mishahara za mwaka ambazo kwa muda mrefu zilikuwa zimesitishwa. Nikaona mwaka huu tuzirudishe. Kwa hiyo wafanyakazi wote mwaka huu, mbali ya niliyoyasema, kupanda madaraja, recategorization na mambo mengine, lakini kuna nyongeza za mishahara za kila mwaka, na tunaanza mwaka huu na tutakwenda kila mwaka kama ilivyokuwa hapo zamani. Kwa maana hiyo, na nashukuru sana TUCTA mara hii wamenielewa na hawakuja na ule